Na hiki kinachokwenda kufanyika hapa kwa kweli kitakwenda kuibadilisha nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa kuwa tunakwenda kufahamu sheria na taratibu mbalimbali ambazo zitatusaidia sasa kuandika kile ambacho kwa kweli kinahitajika. Na niseme tu ya kwamba hakuna safari isiyo na mwisho. Tumekuwa kwenye maumivu kwa muda mrefu, lakini maumivu yale ndio ambayo yalichagiza social media kupata nguvu, kwa sababu kuna wengine hata walikuwa hawajulikani wanaripoti kutoka wapi, lakini habari zilifika na hawakuweza kutiwa mbaroni kwa sababu au kwa namna ambavyo mitandao ya kijamii inafanya kazi, kwa popote unaweza kufanya na watu wakaweza kupata habari. Tumeshuhudia baadhi ya habari kutoka kwenye vyanzo ambavyo sijui niseme havikamatiki au vipi, lakini vimekuwa vikituhabarisha na kwa kweli vimetoa chachu kubwa sana kwenye maendeleo ya wananchi wetu na uhuru wa kujieleza. Pengine sisi tulishindwa kupitia vyombo vyetu vya habari na sisi wenyewe tukiwa ndani hapa, lakini wenzetu waliweza kutoka huko waliko pengine na kutusaidia kuchagiza mambo mbalimbali ambayo matokeo yake tumeyaona. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwetu, yatatujengea uwezo, yatatuimarisha, yatatupa nguvu za kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo katika siku tatu hizi ni vyema sana kwa kweli tukasikiliza, tukafuata na tukaelewa kile ambacho kimetuleta hapa. Jambo jingine dogo ni kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukilalamikia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zimetungwa kwenye nchi yetu kwa mfululizo kuanzia mwaka 2015, na tumezipinga kwa namna mbalimbali mahakamani na kwenye jamii. Sasa kazi zetu hizi kwa kweli zinakwazwa na hizo sheria na kanuni mbalimbali ambazo zimewekwa. Kwanza sisi tumetambua kwamba zipo na tumeishi nazo, na kwa maana hiyo na mimi niwaombe ya kwamba tujue kwamba zipo wakati tunaendelea na harakati mbalimbali ya kuziondosha, tujue kwamba zipo ili tusiingie matatani zaidi. Kwa hiyo tupigane huku tukijua kwamba kuna vitu vinatukwaza, na umoja wetu, mshikamano wetu ndio ambao utasaidia kuendelea kurekebishwa kwa sheria hizi. Na tuishirikishe jamii, kwa sababu kuna watu au viongozi wanadhani kwamba tunachokilalamikia ni kwa ajili yetu sisi kama waandishi, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba tunachokifanya sisi kama waandishi wa habari sio kwa ajili ya manufaa yetu, ni kwa ajili ya manufaa ya umma. Sasa umma pia unapaswa kuamka na kushirikiana na sisi ili kuhakikisha kwamba zile sheria zote na kanuni kandamizi zinaondoshwa ili uhuru wa kujieleza uwe mkubwa zaidi, na kuwa kwake mkubwa ndipo ambapo kunainufaisha nchi yetu.